Hi everyone, karibuni katika channel yetu ya Elwyn's TalkShow. I hope mmekuwa na wakati mwema katika mwezi huu. Ni wakati mwingine tena ambao tumepatiwa na Mwenyezi Mungu wa kuja kwenu katika kujaribu kujibu maswali. Yeah, so hapa naitwa Winnie wa Elwyn's TalkShow na behind the scene anaitwa Elisha mme wangu. Basi tutajibu maswali kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha katika siku ya leo. Karibuni sana.
Asante. Moja kwa moja sasa twende kwenye swali. Swali letu la leo linasema hivi: Jamani, salamu kwenu. Milele amina. Mimi nipo UK, nilipata ujauzito nikatoa kwa sababu mpenzi wangu alisema hayupo tayari kulea, ila sasa hivi ana masikitiko sana, anajutia tulichofanya na kwa nini aliamua nitoe. Sasa anataka nimzalie mtoto, ila nina struggle kupata mimba. Yeye amenipa muda maalum na kama ikifika mwezi wa saba sina mimba, anasema itambidi kutafuta mtu mwingine. Hii hakuna anayejua zaidi yangu na yeye. Ooh. Swali lako.
Turudishe.
I will not catch it.
Wow, wow.
Karibu.
Yaani katika hii issue kwa kweli nyie ndugu zangu mliofanya hichi kitendo, you need to go back to God.
Yeah.
You need to go, yani lazima, yani mumrudieni Mungu, muombe toba ya uhakika,
Yeah.
yani ya uhakika, kwa sababu sio kitu ambacho ni sio jambo jema, yani hakuna namna, yani hakuna jinsi nyingine ya kuiweka, sio jambo ambalo ni jema, lakini there's grace.
Yeah.
Unaona, kwa sisi ambao unaona tumeokoka na nini, grace ipo, but yani inabidi usurrender completely from your heart, kuomba Mungu akusamehe and mean it.
Yeah.
Sio unaomba Mungu akusamehe alafu tena unarudi tena huko nyuma. Ni unaomba Mungu akusamehe na unaanza maisha yako upya kabisa. For me, hii relationship ni toxic. Unaona eh? Ni toxic. Yaani sioni, kwa sababu huyu kaka anakupa sasa ni kitendo ambacho mlifanya mkiwa wote pamoja, badala akibebe as ni issue ya kwenu nyewe wawili, ni kama vile sasa anakuachia wewe dada ndo ujisort out. Kumbuka mtoto anapatikana through two people and not just one person. Kwa hiyo wewe kaka unavyomwambia kwamba huyu eti akae sijui baada ya miezi mingapi eti ndo asipata mjamzito aondoke. Mi nitakwambia kwamba nenda, unaona, nenda. Lakini we dada nikutie moyo kwamba go back to God, repent, tafuta counseling, ongea na sababu sio, yani ni kitu ni kizito, ni kizito mno ambacho umekifanya, and you need deliverance ya hali ya juu sana, toba ya hali ya juu. Lakini pia ukumbuke kwamba there's grace. Unaona, there is grace. Mungu anasamehe na unaanza upya. And I'm not trying to encourage anybody afanye hili, unaona. Na wale ambao perhaps labda ambao katika situation kama hii sasa hivi at this moment wanafikiria kwenda kufanya hilo tendo kwa sasa hivi, please hold. Unaona, please hold. Unajua kuna situations tofauti tofauti watu wanakuwa wanapitia katika maisha ambazo zinawapelekea kufikiria mambo ya kutoa ujauzito na vitu kama hivyo, lakini Mtu hatujui kesho yetu ikoje, hatujui miaka 10 ya mbeleni ikoje, hatujui miaka 20 ya mbeleni ikoje. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni kukubaliana na hiyo hali. Hata sisi ambao tuna watoto, wazazi ambao wana watoto wanaona kwamba okay, jamaa, labda mimi kwa mfano mimi ni mheshimiwa so and so, mtoto wangu amepata ujauzito, hutaki, unaona kama vile itakuwa ni aibu katika familia. Sio aibu katika familia, kwa sababu hamjui miaka 10, 20, unaweza ukakaa ukaangalia ukafuka sababu ukaona kwamba ni nani, oh, education mtoto wangu inaharibika. Kwa mfano kama ni mzazi ana haja hamalizi labda shule kidato cha nne, atakuwa amalize shule, kwa hiyo mnamuencourage aende labda, au mnamsupport aende akatoe mimba, lakini kumbukeni kwamba akimaliza form 4 sio guarantee kwamba ile elimu aliyopata form 4, form 6, au mimi natolea mfano kwamba itakuja kumsaidia hiyo elimu. Hapana, yani kuna watu wengi wamesoma makeria yao, wamesoma madigrii yao, ma PhD, lakini sasa hivi katika maisha yao hawajakitumia chochote alichokisomea. Kwa hiyo tafadhalini ni kuwa tu wavumilivu. Ndio jambo likishatokea limetokea. Unaona, kukata hii hali ya nani, kwa sababu yani sio mapenzi ya Mungu. Unaona, sio mapenzi ya Mungu, and especially kama watu ambao sasa kama hivyo sasa, kama kwa mfano labda kama mjui Mungu, mimi hata si yani sina maneno ambayo ni kamili zaidi ya kusema kwamba tafuta counseling, tafuta yani hata counseling haitoshi, toba between you and God. True repentance.
That's right.
True repentance, alafu anza upya dada maisha yako. Don't focus on this man, mwache aende. Toba yako na Mungu. Go back to your knees. Mwombe Mungu akusamee and then anza maisha yako upya. New beginning. Eh? Neno la kwamba for God so loved the world that he gave his one and only begotten son, for whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Unanielewa? It's a promise ambayo Mungu ametupatia. He loves you so much. It's just a matter of you going back to God for repentance. Na wewe pia ujisamee, jisamee wewe hapo, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba okay, maybe kama ndo ulikuwa umebarikiwa kupata mtoto huyo mmoja tu, maybe that is it, kwa sababu utaishi maisha yako yote 20, 40 una regret. So it's a very ni very difficult situation ambapo iko na millions and millions of people. Millions and millions of women go through this, millions. But it's just repentance. Kweli kabisa.
Yeah. Yeah. First John chapter 1 na verse 9 anasema kwamba if we confess our sins, he is faithfully and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So kama ulivyosema hapo, yeah, ni jukumu letu kujua makosa. Na niseme kwamba we learn from the mistakes. Ndio maana huyu jamaa sasa hivi ana regret for the mistakes ambayo amefanya. Mimi nieleze hivi, Mungu alinipa ufunuo wa kufundisha kuhusiana na swala hili la utoaji mimba na nini. Surprisingly ni kwamba some of the government inachukulia tu ni okay. Alafu hizi government usipokuwa nazo makini, mostly zinaangalia sana sasa kwenye hizi nchi ambazo nchi zizo wanazisema nchi zilizoendelea, wana target wana target sana black societies.
No, hata Afrika.
Ndio Ukienda ndio wengine unaweza kabisa wakakuadvise kwamba tunaona kwamba mimba yako ina tatizo, mtoto hajakaa sawa hivi, oh, think about that, unaweza tuka terminate kwa sababu mtoto akizaliwa atakuwa na hizi na hizi na hizi.
Kupunguza.
Lakini kama unamwamini Mungu aliyekupa sperm akaitengeneza ile sperm akaiform into a human being, I say ni vitu vya kukeep.
Ni vitu ambavyo millions of people wanatafuta kama jinsi ilivyo millions of people wanatoa.
Wanatoa.
So my point ni kwamba kinacho happen, umeongelea kitu kizuri sana kwenye forgiveness. Sitaenda huko, ila nitaongelea kwenye eneo la kwamba unapoomba msamaha, sio kwamba unaomba msamaha ili upewe mtoto. Hapana, unaweza ukaomba msamaha na usipate mtoto, ila unatakiwa uombe msamaha ili uwe na connection iliyo thabiti kwako wewe na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tuna wachungaji tunafundisha kwamba kuna ukifanya kazi ukapata mshahara yeyote ule, una business, una kazi, umeajiriwa, ukapata mshahara, tuna give out 10% kwa Mungu.
10%.
We give tithe kwa kila kipato ambacho tumepata. Sasa kwenye ile tithe, siongelei tithe leo, lakini kwenye ile tithe unaenda kwenye limit ambayo kwa wachungaji wengine wanasemaga 20, 10, 20 nini na nini, lakini Mungu anasema 10. 10 ya mshahara wako ndio tithe. Ukitoa 12, ukitoa sijui 15, 5 unayotoa is just addition of offering on top of the tithe. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema hivyo. Sasa mimi ninachomaanisha kwamba hata kwenye mazao tumelima, tunatoa ile first fruit ambayo linaitwa malimbuko. Kwa wanaoelewa malimbuko ni kwamba Mungu nakushukuru, kwa hiyo nimevuna magunia yangu 100, kwa hiyo magunia haya 10 nimetoa mbele zako ili unipate unibariki. So na mchungaji anaelewa atabariki yale magunia na atabariki the system ya ground ambayo imeleta rutuba kwa ajili ya kupata mazao yale. Sasa same way inakuja kwenye wanandoa. Wanandoa unaposhika mimba pap, hiyo inakuwa umeshika mimba alafu akawa ni mtoto wako wa kwanza pap. Tumbo la mwanamke ni shamba, ndio maana unapopewa mbegu unaimultiply, unaileta inakuwa mtoto. Sasa mtoto anaweza akawa mtoto, anaweza akawa watoto. Sasa kinachotendeka katika ulimwengu wa roho sasa, kwa sababu ulimwengu wa roho unapigana sana na kile kinachoitwa mimba. I'm telling you, ukifanya research ukiangalia na watoto wangapi wanakufa kwa kupitia system ya ulimwengu wa roho ni wengi sana. Na sasa hivi ukiangalia watu wangapi wanakufa kwa sababu tu ya system iliyowekwa duniani inayopitia katika nyanzo za shetani ni wengi sana. Kwa hiyo cha kufanya hapa nini, sababu nini? Kwa sababu yule mtoto ambaye yupo tumboni ndiye anayetafutwa na system iliyo katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna system kuu mbili, system ambayo ni nzuri na system ambayo sio nzuri, evil and bad. Sasa hizi system zinavyokamata hivi zinamfanya huyu mtoto awe kulingana na system itakayompokea. Sasa zinakuja kumalizia kwa kusema kwamba unapopata mimba lile ni shamba. Ndio maana yule nani Ana, yes, alivyopata mimba alimchukua Samuel akampeleka madhabahuni. Watoto wote wenye Biblia unaona kwamba wanavyozaliwa wa kwanza mostly wanapelekwa madhabahuni kufanyaje? Kuwa dedicated. Kuombewa baraka, yani anakabidhiwa Mungu. Unavyompeleka mtoto wa kwanza kumkabidhi Mungu, unapeleka the first fruit of the malimbuko ya mazao yako yajayo mbele za Mungu. Unaona, unapeleka tithe mbele za Mungu. Mtoto anayekuja unapeleka mbele za Mungu. Sasa nakwambia hivi, sasa inapotokea kwamba mwanamke amepata mimba, okay, alafu aka, this is very important guys, natakiwa msikilize vizuri. Unapopata mimba ikatungwa, alafu ukawa umeenda kuitoa, ina maana umeitoa si kwa sababu wewe, so miscarriage ile kwa sababu ya wewe sijui Haupo okay kimwili, kiafya, nini na nini na nini. No, siongelee hilo mpaka siku nyingine. Naongelea ile kwamba you have na wewe ni mzima kiafya, lakini ni mmeshauriana hivi kwamba kwa sababu hamwezi kumtunza mwende mkatoe. Katika ulimwengu wa roho nini kina happen? Katika ulimwengu wa roho ile wazo la kwenda kutoa limetoka katika the opposite side, evil one. Ina maana the evil one inajua kwamba mtoto atakayekuja atafanya mapinduzi ya namna gani, either katika familia, society or even taifa na katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo determination inayotokea pale ina maana you are giving your fruit to the devil. Ile malimbuko ni sawa na yule ambaye amepata mazao magunia 100 akasema 10% ya magunia yangu naenda kupeleka kwa Mr. Jujuman, kwa mganga. Unaenda unatoa sacrifice. Watoto wanatolewaga sacrifice bila kujua unavotoa sacrifice, unavoenda kutoa ile abortion, you give out the sacrifice of your womb. Ndio maana ulivyosema kwamba msamaha, forgiveness lazima iwepo, ufanye deliverance to yourself, lazima itoke moyoni. Hii sio kwa sababu tu ya kitendo ulichofanya na huyu jamaa, yani kwa sababu huyu jamaa akwambia kwamba I'll talk that one then you finish. Hii inatakiwa iwe ni msamaha wa ku clean your, your cleanse yourself. Safisha tumbo lako na only inapotoka, kwa sababu the abortion inatoaga damu. Na kwenye agreement of the katika agreement yako inaitwa nini ile? Ile inaitwa ile agreement ile inaitwa nini ile? Ule upatanisho kati ya miungu na miungu, lazima damu iwepo katikati. Covenant sacrifice lazima iwepo. Covenant ile ambayo mnaweka lazima inakuwepo na damu. Sasa the abortion ni one of the damu, ndio maana hiyo ni hii inaenda moja kwa moja kwenye sacrifice ya kwenye hivyo.
Yeah. Lakini watu wengi unajua hawajui kwa sababu inakuwa inatokea ni tendo ambalo linatokea most women, inatokea early years za mwanamke ambao yani mtu hana elimu, yani hana, yani hakuna kuelimisha, unajua kwamba mtu anaendelea kutoa tu, unaelewa, ni kwamba inakuwa ni ile tu ile naive, unajua unakuwa naive, unaelewa?
Ndio maana Yeah, ndio hivyo kwenye hiyo sasa hiyo na ni kwa sababu pia watu waelewe, ndio maana wanachukulia kwamba we do sex then that's it.
Yeah, lakini kwa wale
Nikipata I would do another alternative to.
yani yeah, ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo yani
Yeah, repentance ndio muhimu.
yeah.
Kwa hiyo unavyofanya repentance inakusafisha, unaombea na wale watoto watakaokuja, kwa sababu tayari ulishawatolea sacrifice kupitia your first born child.
Oh yes, yeah. Yeah. Yeah, kuombea watoto wako. Yeah. Kwamba watoto wako wasikuonani. Yeah.
Ndio maana watoto wengine unapita unaona, yani anyway, tusiende huko, lakini my point ni kwamba unapofanya hiyo deliverance, jiombee na watoto wanaokuja, ili maisha ya wale watoto yasiwe katika mfumo wa ile covenant ulioweka, kwa sababu nayo damu huwaga inadai.
Unaanza upya. Oh yeah. Yes. And speak it, yeah. Yeah, wa kwako. Yeah.
Unaona? Nisome mwisho wa Rumi, Romans 2, 12, Rumi 2:12 mstari wa pili, anasema hivi. Warumi 12 mstari wa pili. Let me find it. So, all right. Warumi 12 mstari wa pili anasema 1, 2, 3. Okay, mstari wa pili anasema hivi. Do not conform yourselves to the standard of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind.
Yeah.
Then you'll be able to know the will of God, what is good and is pleasing to him and is perfect. Sasa hiyo ni all katika kuna nini. Sasa mwisho nihitimishe kwa kuambia kwamba hivi kwamba mnapoenda unapofikiria hili swala moja, huyo jamaa kufai.
Yeah.
That's it.
That's it.
Huyo jamaa kufai, yani cancel, mwambie aende, bye bye.
Hakufai.
Mm-hmm.
Although it doesn't mean matter mmekaa miaka mingapi na nini, haifai. Pili, ukija sasa ukaamua kufuata hivi au mkakaa mkaelewana, ya, lakini mjue kwamba maelewano yenu lazima yajue kwamba both maeneo hata yeye akienda asipopata repentance inaenda kula kwake kwa ambaye atakuwa naye, kwa sababu watoto pia wanatengenezwa sasa na yeye, kwa hiyo itaenda kwa sababu naye alihusika huko.
It's both. Hata na yeye. Yeah. Mm-hmm.
Unaona? Sasa basi kumalizia hapo ni kwamba mnapokaa pamoja mhakikishe kwamba mna, au wewe unapoanza pamoja maisha yako, hakikisha kwamba hakuna kitu kinamshinda Mungu, hakuna kitu kinashinda damu ya Yesu.
Mm-hmm.
Jisafishe kwa damu ya Yesu, then move on. Ukimove on utakuwa uko salama. Kitu kingine ni kwamba huyu jamaa hakufai. Kwa hiyo unapoingia sasa kwenye relationship nyingine, hakikisha kwamba unajua kwamba ninapoingia kwenye relationship, hata kama Mungu atakupa ujauzito, hata kama nini na nini, hata wewe mwanaume unayosikiliza, ingia kwenye ndoa ukiwa sio target ya kupata watoto. Watu wengi wanaheka, I'm not talking this way kwa sababu sijui nina watoto. Hapana. Watoto ni zawadi ambayo Mungu anachagua. Usoma Biblia, hawakuwa wanaweka kigezo kwamba naingia ili nipate watoto. Sasa hii tatizo kwamba you are getting late, umechelewa kuolewa, kuoa, unaenda uzee, hujapata hata mtoto, ndio inaharakisha wewe kufanya kwamba niingie kwenye ndoa ili nipate mtoto. Hapana, ingia kwenye ndoa ukijua kwamba unakwenda kutimiza haki yote. Haki yote ipi? Si vyema mtu huyu au peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ingia ukijua kwamba umeingia ili upate msaidizi. Kupata watoto, Mungu ndiye anawafanya nyie kuwa miungu wa kuwarezi wale watoto, na wale watoto sio wenu, wale watoto ni wa Mungu, wamepata tu zawadi ya kupewa. Bwana ongezeni ulimwengu. Kwa hiyo mimi dada, pole na muombee Mungu, omba toba. Wewe kaka, kama unatusikiliza, do the same na Mungu atawabariki. Kaka, mawazo yako hayo unayofanya, sijui unatoa muda, no, you are the source of this.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi ukatoa muda, wewe sio Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, okay, na hii complication imefanyika huko, najua tunaweza kusema pia you are not devil as well, you are the woman being. Tuna learn from the mistake. Umepata mistake, kwa hiyo sasa jitahidi
Uko unapoenda na generation yako.
uko unapoenda, au jitahidi tengeneza na huyu mtu ambaye mmefanya, mmekaa naye, mmetunziana mambo, mmekaa, kuna mengi labda zaidi haya. So kaeni pamoja ili muone mkono wa Mungu. Upendo hauna complications.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kaka, nani, change your mind, alafu mtaenda vizuri. Hakuna kitu kinashindikana. Dada, tumekuambia hakufai, lakini hakuna kinashindikana. Mnaweza mkaeka sawa, kutafuta counseling au nyewe wenyewe mkakaa mkaongea, hamna kitu kinashindikana.
Yeah, hafai kwa sababu tu anampa mwenzake target, anamwambia miezi 7, you know.
Mtakaa pamoja na yeah.
It's not good, it's not fair.
No, anampa kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 7, yani 2 months. Kwa hiyo dada, yani kwa hiyo sasa hivi anakuambia wewe do do do, no, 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 no.
No. Na ah, hapana.
Ili kusudi yani mimba ingie, no, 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 mimba ingie hivyo.
Sababu jambo ambalo umelifanya lenyewe ni heavy.
Yeah.
Mpaka uje recover, it's not gonna be 2 months.
Na nisiwashauri kwamba mkimbilie kufikiria mawazo ya kupata watoto kabla mjafanya ili neno la kusameana nyewe wenyewe na kusamehe mwenyewe maisha yako na kumlingana Mungu.
Mm? Mm-hmm. It's gonna take you time.
Kwa hiyo lazima muwe na frame time kwamba lazima tuamke, tusimame, tumwelekee Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Hakuna kitu ambacho Mungu kinamshinda Bwana. Watoto wa watu wanapata watoto, hakuna kitu kinamshinda Mungu. Kama the time is now kwa wewe kupata mtoto, hakika kuna watoto sana.
Mm-hmm.
Tengeneza kwanza na Mungu ili utengeneze kwa wale watoto wako.
Yeah. Yeah.
So hii hapa nimeongea kukusaidia. Mungu akitupa neema nitaelezea kwa undani zaidi. Sasa tunakushukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Tuendelee kwenye swali linalofuata. Swali lingine linasema hivi: Bwana Yesu asifiwe sana, naomba mnipe wazo. Nimekuwa na mchumba kwa muda wa miaka zaidi ya 5. Let's say 10.
Na sasa tuna mpango wa kufunga harusi. Safi. Ila kiukweli mimi nataka kukanseli mipango yote ya harusi, maana ninaona namba moja, sipo tayari kuoa. Namba mbili, huyu msichana sio ninaye fili kumwoa, yaani kuwa naye for the rest of my life. Oh, poor girl. Ingawa tumetoka mbali, amenisaidia sana. Mara nyingi nimemfanyia mabaya, simjali, namuona afai, ila yeye yupo nami tu. Hasa nikilewa namfanya kama si kitu, ila ananijali. Nikiwa naye sina feelings kwake, hata tukifanya vitu pamoja nafanya naye tu basi, ila sijisikii kupendana naye. Wazazi wangu wanasema I am a very lucky man. Sasa wakisikia nataka kucancel wedding watago mad. Wazazi wa msichana watasikitika sana nadhani, watasikitika sana nadhani, au wataona nimechezea muda wa mtoto wao probably. Na yeye ananipenda, ila tatizo mimi naogopa kuingia kwenye ndoa na mtu nisiyempenda. Nafanyaje hapa, niendelee na ndoa ama? Maana kikao cha pili ni wiki ya mwanzo Juni. Huwa utaanza ku Oh, okay, kumbe ni kuwaiana.
Nimekuwahi.
Oh, all right. Okay. Mimi nitasema hivi kwamba wewe oh. Mimi nitasema hivi kwamba Mithali no, Efeso 4:32 anasemaje?
Ephesians.
Waefeso
Efeso.
Anasemaje Waefeso? Waefeso 4, ni 4 mstari wa 12.
Be kind to one another.
Okay. Yes, yeah, tuangalie Waefeso 4 mstari wa 10 wa 32 anasema hivi. Nina Biblia hapa, twende. Instead, be kind and tender hearted to one another and forgive one another as God has forgiven you through Christ. Unaona? Hiyo namba moja. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kutokumpenda mtu kuna sababu, chanzo chake. Kwa hiyo kwenye chanzo hicho kinalenga, kuna vitu ambavyo huyu dada amekufanyia, ndio maana huwezi kuona anakupa zile feelings. Unaona? Feelings ni mindset. Yeah? So your mind inapokuwa inakosa feelings ni kwamba umeamua kuikosesha feelings toward another person, kwa sababu feelings ni kama mche ukiweka kwenye ardhi unakuwa, unachanua, ni mti tuseme ubuyu ya ukiupa season yake inatoa matunda, ukiunyima season matunda hayapo. Sasa kukwambia hivi ni kwamba sikwambii uende ukamwoe mtu ambaye haumtaki haumpendi. Ndoa ni kifungo cha maisha. Kama unaona hauna feeling kabisa, ni kwamba ushauri wangu wahi mapema hiyo meeting, u call it off, kwa sababu watu hawawezi wakaendelea kukaa kwenye kikao wanakupangia harusi wakati ndani ya moyo wako you are not there, you are not settled kuingia kwenye ndoa.
Unajua.
Ni afadhali ucancel harusi na fanya mapema na mkaa na mwenzako umwambie, usifanye ule ujanja wa kukimbia uonekani kwenye hiyo plani za sijui mipango ya harusi, uonekani umetoroka, umewacha wazee wamekaa kwenye viti hawajui. Ni afadhali watu waumie kuliko watu waje kupata nafasi ya Kwa sababu Biblia inakwambia kwamba na ndoa iheshimiwe na watu wote, ikimaanisha kwamba even you, kwa sababu ni mtu, nyie wawili wanandoa, kwa sababu na nyie ni watu, mnatakiwa nyie mwe wa kwanza kuiheshimu ndoa yenu kabla watu wote wengine hawajaanza kuiheshimu, ikiwa namaanisha kwamba usipokuwa na ile desire ya kuiheshimu ambayo hauna, imepotea for some reasons, basi watu wengine hawataweza kuiheshimu. So wao unachotakiwa ni kwa kufanya kwamba you will have to make sure ukiamua kuingia kwenye ndoa umeacha matango mwitu haya na yale na yale, unaamua kuingia sasa kwenye mstari. Kwa sababu hiyo Mungu apendezwe na kuachana. Usije ukaingia, umeingia sasa, umesha baada ya mwezi miwili unasema da, kitu chako kau ndo sasa ndo uko permanently pale, alafu ndo unaanza kupiga mahesabu, ah, hapa siwezi, naondoka. No, cancel the wedding sasa, ili uwe na muda. Kama ni kutengeneza sasa relationship, utengeneze relationship kabla hujaingia kwenye wedding, ukifikiria kwamba ukiingia ndio unaweza ukatengeneza, lakini ukiingia utakuta unashindwa kutengeneza, kwa sababu unaweza ukajikuta uko dormant. Ukiangalia kila kitu unaona haviendi sawa, kwa sababu kuanzia mwanzo havikuwa vinaenda sawa kwako. Ndani yako ulikuwa unamuona kwamba labda ni sister in the Lord au whatever, na kikweli umeniambia kwamba Bwana Yesu asifiwe, ninasema kwa nguvu kwamba amina, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana pia hapa na hoja seto in terms za wewe kuwa, nafikiri umesema hapo unamfanyia vitu ambavyo havistahili. Why? Why? Kwa nini unafanya? Kwa sababu mimi naamini mke ni ubavu wako. Kwa nini? Na inaonyesha saa nyingine unafanya purposely. Kwa nini unafanya makusudi? Alafu unakunywa, unasema mwenyewe nikinywa, amesema nikiwa naye vile anasema sijui ukilewa, ukinywa pombe, nikilewa, hasa nikilewa namfanyia kama si kitu. Why? Kwa nini unaenda kuchukua silaha ukijua kwamba hii ni silaha? Kwa nini unampiga mwenzako kwa hiyo silaha ambayo unaichukua wewe kwa hiki kiumbe ambacho ni dhaifu? Kaa kwenye viatu vya huyu ambao unambebea hiyo silaha ya kilevi, utaona. Kwa sababu pia Mungu hapatani na kilevi, Mungu hapatani na alcohol, Mungu hapatani, haimpendezi Mungu kwa sababu ina ufisadi ndani yake, ambao ufisadi huo unachachusha kile kizuri cha Mungu, na hata desire yako ya kutenda jema linakosekana. Na unapoendelea hivyo, hata ule utu wako wa kawaida unapotea, kwa sababu kinachokuingia ndicho kitakachokutoka. Kama kinaingia alcohol, inaingia mvinyo mchafu, basi kitakachokutoka kitakuwa kichafu. Ndio maana wazazi wanakuambia kwamba, wazazi wako wanakuambia you are very lucky, kwa sababu wanaona the effort of that woman aliyoifanya kwako, labda amekubadilisha for certain areas ambapo ungekuwa wewe mwenyewe leo labda ungekuwa worse than now. Ndio maana wazazi wanakuambia you are very lucky. Sasa remember hiyo point ya wazazi, yani ishikilie sana hiyo point ya wazazi. Usifikirie ukiondoka ukamwacha, alafu kesho unakuta jamaa fulani ameondoka na huyo dada, alafu wanaishi raha mstarehe na dada huyo amemchange jamaa. Either ni rafiki yako au ni mtu mwingine nini, anaweza kwa sababu akaondoka akasema umempa pain, akakutana na rafiki yako akasema why not, let's move on. Akaenda ukabaki kusema okay, alafu kashangaa rafiki yako ambao ulikuwa unafikiria ni rafiki, kwa sababu rafiki ana qualification ambazo unazo. Kuna mmoja akasema show me your friend I will tell you who you are.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akawa rafiki yako ambao unaona kwamba labda ndio anakushauri, akapata akaona kwamba this is an opportunity, akaenda. Baada ya miaka ukamwona yule rafiki amechange, alafu anakufungia tinted madirisha, anakupita tu, unabaki umemute au umebaki hauna hiki wala kile. Sikombei hivyo, lakini nakupa mazingira ambayo mwenyewe unaweza akakufanya ukajisikia vibaya. Alafu wewe unaweza ukaenda kwa mwingine ukafikiria ndio umefika, kumbe ukaenda kwa mwingine ukawa umeruka mkojo, umekanyaga mavi, umeruka kivuli cha shimo, umedumbukia kwenye shimo. Usifikirie hivyo, angalia the meaning ya pendo. What the meaning of love.
Wow. Katika neno First Corinthians 13:4 anatuambia kwamba love is patient. Naona.
Yeah. Naona hii kitu hii ni kwamba bila kuvumilia hauwezi.
You have, unatakiwa ujue kwamba ulipo ni sehemu umekaa nao for how long, umesema kwa more than 5 years. Umevumilia mangapi? Alafu sasa hivi unakata 5 years, unaenda tena kustart afresh. Unaanza tena process ya 5 years nyingine
Na sio guarantee.
kuvumilia.
Sio guarantee Sio guarantee huyo akienda kwa huyo mwingine naye.
Ndio maana sio guarantee. Ndio hivyo, utaanza tena 5 years ya kuvumilia, alafu sio kwamba unaondoka pap pap unaingia, unless kuna kitu ambacho hapo unafanya something, alafu ndo unataka kupap, alafu baada ya wiki tayari umeingia.
Tayari. Kutumia ndo excuse.
Kwa hiyo remember what your parents have said. Love is what?
Kind.
Yeah.
Love does not envy, boast.
Oh, Yes.
Haina majivuno.
Unaona boast haitakiwi kwenye upendo, kwenye upendo.
Boast kwa Kiswahili ni
Kujivuna. Unaona, boast ni majivuno. Mungu anasema upendo hauhitaji kujivuna, yani hauna majivuno ya binafsi, hauna ubinafsi. Umeona eh?
Love is not arrogant or rude.
Haina tabia mbaya, haina, unaona, lugha mbaya mbaya. Unaona, hiyo yote ni love. Hebu endelea soma kwa ujumla tu.
It does not insist on its own way. It is not irritable
Sasa jamaa una mambo yako labda mwenyewe.
or resentful.
Unaona?
It does not rejoice at wrongdoing,
Huyu dada amekufanya nini unashindwa kumsamehe?
but rejoices with love, with true love.
That's it, you need that power of the true love.
Bears all things, believes all things, endures all things.
Exactly. Even where is negativities? Kama inaamini kila kitu, udanganyo, uambie ukweli, be there because of love.
Love never ends.
You say amen. I trust you.
Love never ends. As for prophecies, they will pass away. As for tongues, they will cease.
Love never ends.
As for knowledge, it will pass away.
Love never ends. Imani, tumaini, upendo. Lililo kubwa nini? Upendo. Why? Sasa huu kaka tayari imani yako ime lose hope. So hivi vitatu vinaenda pamoja. Kama una imani, una hope. Hope for what? For the things that
Ahead.
ahead of you. Ili nini? Ili ikuze huu upendo. Kwa sababu gani? Kati ya haya lililo kubwa ni upendo. Ukikosa upendo hauna faith, hauna hope. Yani ni kama nini? This is like a Father God, Father Son and Father the Holy Spirit. You cannot separate them. Same way you cannot separate the imani, tumaini, upendo. Uwezi, no matter what. Uwezi. Ndio maana upendo ufi. Upendo unamwagiliwa maji ukue.
Yeah.
Roho Mtakatifu yupo.
It's an action.
Roho Mtakatifu aondoki, tunamchukua, ila anaweza akawa idle. Anatamani umfanye akufanyie vile ambavyo amekuja kufanya, lakini usipomfanya afanye, ajifili afili kwamba hapa nipo nataka nifanye, afanye. Lastly, kuna huu mstari
Unajua upendo, ya upendo ni love ni action.
oh, yes.
Unaona eh?
Yeah.
Yani ni lazima yani act, lazima ufanye, lazima ujitume. Unaona, although ndio God is love na tumezaliwa in the image of God na vitu kama hivyo ndio, lakini ni action. You have, ni lazima ujiambie,
Upalilie, ucultivate the ground.
seme kwamba huyu mtu mwenzangu nitampenda, ujiambie kila siku, yaani ujiambie kwamba nitakupenda.
Hallelujah.
Yaani huwezi ukikaa hivi hivi kimya ukasema unatafuta upendo, hautaupata.
Utaona mabaya tu ya kutoa kwenye upendo.
Lakini Neno linatuambia kwamba God so loved the world Eh?
Mm.
Aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawake wa pekee kwa ajili yetu ili kwa sababu alipenda dunia.
Unconditional love, yeah.
Alipenda watu. Yaani Mungu alipenda dunia. You understand? Kwa hiyo ikabidi afanye nini ili kuashiria watu wake pale anampenda. Akafanya, it was an act, action. Akamtoa mwanawake wa pekee, akamtoa mwanawake wa pekee, it was an act. Eh? Hata katika uumbaji he act, alinena kitu kikatendeka, akakiangalia akasema this was good. Si ndio? Ni action.
Yeah.
Yaani lazima ujiambie. Sio tu ambacho utakaa tu hivi afu utategemea kwamba kitatendeka. Haitatendeka.
No.
Kwa sababu kama ndio ulianza naye relationship, that means ulijiambia kuna yani mlifanya vitu, yani ulimwangalia, ulilala ukampigia simu, ukamnunulia zawadi, you understand, ukamtembelea, action.
Usingizi ukapotea usiku.
Unaona, ulifanya action. You understand? Sasa kama huwezi kuendeleza hizo action, upendo utakuwepo. Kama ulianza, kama wakati mlivyoanza ulianza kumlea, ulikuwa unamletea kanguo kawili, afu sasa hivi umekaa umletee unajua unaanza kuomit, unaanza kuvitoa vile vitu, vile action taratibu taratibu, afu kuja kukaa unategemea, unaweza kutafuta makosa kwamba huyu hata hivi hata hivi, unaweza kuhesabu, unaweza hivi hata hivi. Hapana, love is an action. Lazima tujiambie kwamba mimi na choose kumpenda huyu. Watoto wako mkija kupata watoto, kuja sisi ambao tuna watoto, it's an act, kwa sababu kama isingekuwa ni act, mtoto akafanya kosa, unaona, ukaona this is it, lakini unakuta kwamba unamfanyia onyo, afu tena mnaanza tena upya. You understand? Mtoto anakuwa, unaona teenagers wanakuwa, wanaenda, wanakukorofisha, wanakukorofisha hivyo hivyo, tumepitia hivyo. Wazazi wetu wangekuwa kama sio upendo, wangekuwa wanatuacha siku nyingi wengine. You understand? Lakini kwa sababu alikuwa na ni act. You understand? Hata katika ile kosa ambayo mtu alikuwa anafanya, baba anakusamee, anakuonya, anakuchapa labda, anakufukuza labda nyumbani hivyo. Unaona mnarekebisha mambo, mnaongea, ni action.
Yeah.
Kwa sasa unasema kama umekaa naye sasa, lakini sasa umeona kwamba mimi simpendi tena. Sasa of course kama hauna taarifa unamfanyia yule dada.
Yeah.
Huyu dada anakazana na wewe, ndio maana unaona kwamba anakupenda, anakuletea hichi, atakwambia wewe usinywe pombe, atakubembeleza, atakwambia nikusindikize labda hapa, atafanya hivi. Unaona it's act, anafanya ni action.
Na bahati unapata mtu amekupiga roba.
Eh? Ni action, you understand?
Utoki.
Sasa wewe kama ukikaa tu unakaa, yeah, unajua ni mimi, yeah, ananifanya hivi, ananifuatilia hivi, ananipigia simu, taka anipigie simu.
I say.
Upendo hautakuwepo.
Ukichomoka kuna reserves outside there.
Kwa hiyo just think of it. What ni, yani it's an action.
Yeah.
Love is an action.
Mark 11:25 anasema hivi: and when you stand and pray, forgive anything you may have against anyone, so that your Father in heaven will forgive you the wrongs you have done. Your Father in heaven will forgive the wrongs you have done. Naona that's really perfect. Kama kuna kitu mwenzako amekosea nini, mwombe Mungu, Mungu naye atakusaidia. Sasa hebu tusome. Nafikiri tuna conclude hapa kwamba kwa nini ndoa. Umstari hausomwagi kwenye ndoa nyingi, kwenye harusi. Wachungaji, kumbukeni umstari. Okay? Umstari unatoka katika kitabu cha Mithali. Mithali ni Proverb 14. Proverb 14 na mstari wa 4 anasemaje? 14 mstari wa 4.
Kwa Kiingereza anasema, without any oxen to pull the plow, your barn will be empty, but with them it will be full of corn.
Read it.
Hii version hii sasa
Hii version poa. It's okay. It's okay kwamba bila ng'ombe
Zizi.
kuvuta jembe lake. Unaona? Yaani mazingira yako yatakuwa ni kama nothing. Yatakuwa yana faida.
Na kwa Kiswahili anasema, kwa Kiswahili fasaha anatuambia, translation ya Kiswahili anasema zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Hii message ni nzuri. Kwa sababu gani? Kama unataka kuoa au kuolewa, unategemea ukutane na nguvu za ng'ombe. Kama utaki kuoa, basi kaa hivyo hivyo msafi, hautakutana na ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu kuna hii umesemelea kwenye eneo la translation. Nimekumbuka kitu kizuri sana kwenye ile eneo la translation. Hebu tutafute translation ambayo inaweza ika provide kwa kweli kitu ambacho tunachokiongelea hapa. Anasema without oxen stable stay clean, but you need a strong ox for a large harvest. Unaona kwa nini anasemelea hivi? Ni kwa sababu pia ni kwa sababu kwamba ng'ombe anakuwa ana kinyesi. Okay? Where there are no oxen the manger is clean. Kwa nini? Kwa sababu kusafi. Lakini ukiwa una huyu unafuga, we ni mfugaji, lazima utajua kwamba unahitaji kuklini banda la ng'ombe, kumklini ng'ombe, utahitaji kufanya mazingira yale ya ng'ombe yawe masafi, ili hata na wewe unapokwenda kumkamua ng'ombe ujue kwamba huyu ng'ombe anakuletea faida. Tunapata faida nyingi kuanzia mbolea, maziwa, nyama, ngozi, tunapata pembe, Tunapata kulima.
Nyama, kulima.
Kwa hiyo kuna faida nyingi nyingi za huyu ng'ombe. Sasa unapoingia kwenye ndoa, gundua kwamba kuna ng'ombe unaenda kumchukua. Huyu ng'ombe atakuja na mavi. Yes, huyu ng'ombe atakuja akiwa ana uwezo wa kunya. Unaona, kama umtaki huyu ng'ombe anye, kwani unamleta nyumbani? Ina maana hivyo kweli. Ukimtaka ng'ombe, jua unaenda kukutana na bonge la mavi. Ukiwa mtaki ng'ombe, then usiingie kwenye ndoa. Kwa hiyo unapoenda kukutana na mtu, unapoenda kukutana na mdada na mkaka, jua kwamba kuna hivi vitu vitakuwepo. No cattle, no crops. Naona a good harvest requires a strong ox for the plow. Kwa sababu umemchagua ng'ombe. My point ni kwamba huu message huu ukiwa umeweka kwenye unafunga ile nani wedding card hivi, kumbuka waandikie Mithali 14 mstari wa 4, anasema zizi ni safi ukiwa mwenyewe, hamna mtu anakuzingua, no trouble. Kwa sababu hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida. Unachukua, umeenda umemchukua mwanaume, utakutana na udhaifu. Jiweke katika position za ku clean, kufanya clean to each other. You clean yourself, na yeye mwenyewe atakuclean, na wewe ukubali kuoshwa. Usirushe mateke unapooshwa. Na yeye anavyokusafisha na wewe unasafishika. Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia kama haupo tayari kaka, atukushauri uende kwa huyu, mtaleteana tatizo baadaye, na you end up doing something really ambacho akitakusaidia katika relationship hiyo. Naomba ufanye uamuzi mapema kwamba cancel process za wedding hiyo, namba moja. Namba mbili, sit down, weka vitu pamoja, kwa sababu ukisha cancel utakwambia kwa nini na nini na nini nini. Ni afadhali ufanye hivyo kuliko uingie ukapate shida.
Yeah. Na pia jinsi ambavyo ametuelezea sisi situation hiyo, aende kwa huyo dada amwelezee hivyo hivyo alivyotuelezea.
Exactly. Mweleze huyu dada, usimkimbie afahamu kwa message.
Mwambie tu ukweli jinsi ambavyo umetuelezea sisi hapa.
Inauma lakini ni kupona.
Utapona baada ya muda, ila angalia, kumbuka pia wazazi wako wanachokusemea, na angalia before hujaamua hiyo kucancel, angalia, no, not kucancel, kwa sababu jinsi ambavyo ulivyo hapa, tuseme ndoa itakuja in the next 3 months, na mimi nakushauri kwamba call it off, alafu tengeneza kwanza hii relationship. Tayari ina ufa, usipoziba ufa utajenga ukuta. Please tengeneza hii relationship kwanza, hata kama ukikubali kuendelea naye, tengenezeni pamoja ili muendelee vizuri na mtaona faida zake. Msiingie kwenye ndoa kama mjatengeneza, kutakuwa na tatizo. Until next time, someni Wakorinto wa kwanza 13 yote, mtaona nguvu ya upendo, nguvu ya upendo inayohitaji. Mpaka next time wapendwa, Mungu awabariki sana. Asante kusubscribe, asante kwa kulike, asante kwa kucomment, asante kwa kutuma swali, kutuuliza, asante kwa kushare na mwingine, asante kwa kubonyeza kengele ili tunapotuma na unakuwa kwanza pia kupokea notification. Asanteni sana, Mungu awabariki. You are blessed. Elwyn's TalkShow. Bye bye.
Bye.